Wewe ukitaka kujua Uislamu ni dini na watu wenye akili, wewe tazama yule anayeongoza nchi sasa hivi, Mama Samia ambaye ni Muislamu, wewe mtazame tu. Anawaambia watu siasa fanyeni, semeni mnavyotaka. Ukiamua kusema we sema, hapigwi mtu, hakamatwi mtu, hatukani mtu. Anakwambia wewe sema unachotaka, ila mihuru wenyewe umepitiliza, tunatukaniana dini. Uongo Waislamu? Niliwahi kumsikia mtu mmoja anasema, nyi Waislamu mnatetea mishungi na mikanzu. Kweli si Waislamu tunatetea mishungi na mikanzu? Yaani mtu kuvaa hijabu ile pale ishakuwa shida, tunaambiwa tunatetea mishungi na mikanzu. Na ndio maana anasema Uislamu dini. Kwa nini? Ukitaka kujua hijabu nenda katika Wakorinto wa pili 11:5 ipo. Mungu anasema mwanamke asipofunika kichwa analaniwa. Biblia sio Biblia hii. Ukitaka kujua kanzu nenda katika Walawi 16:4. Mungu anasema kanzu, kofia, hayo ni mavazi matakatifu. Katika Biblia hakuna andiko linasema suti ni vazi takatifu. Likiwepo mimi natoka kwenye dini. Mimi nakwambia kitu mnachokielewa. Mimi sometime mwenyewe kuswali mara tano nachukia, lakini wakati Mungu kapanga ndo nafanya. Na kama dini yako ya kweli kuswali mara moja kwa siku mimi nakuja. We Jumapili peke yake tu halafu unaimba. Mimi kuimba najua. Yaani mimi ndo ningeburudisha kule hakuna mfano. Yaani mimi kama Yesu ndo ningekaa naye kitu kimoja kule peponi kule. Mimi najua kuimba. Na nikiamua kutunga mistari hakuna yoyote anayeweza katika wasanii wenu hao. Hakuna Diamond, Alikiba wala Harmonize, hata mmoja hakuna. Kwanza Diamond mwenyewe anakutukana. Unaenda katika ukumbi lake unatoa hela, alafu anamwambia DJ lete vitu. Anasema nyumba shetani mwandazimu kaingiaje? Sio matusi yake. Na unaitwa chizi, machizi twende kulia, mnakwenda machizi twende kushoto, mnakwenda machizi twende kulia, mnakwenda machizi kushoto, machizi oe oe. Hauna ongopa Waislamu. Barabarani ukiitwa chizi unarusha ngumi, kule unaitikia mwenyewe toka. Mtihani kweli kweli yani. Mimi nikiamua kuimba shehe wewe utoki. Au nikupende kidogo wewe. Najua 1 2 3 naruka kama chatu, 4 5 6 mvua za masika, 7 8 9 washikaji wanatisha, 10 naongeza najua mtageza. Sitoki hiyo. Mabwana sitoki. Kanisani sio ningekuwa naburudika tena, mimi nakaa kiti cha mbele. Tulia makini, upendwe na mimi, tupendane kwa dhati kama spana na nati, kupendwa ni raha, acha mzaa, sijatoka. Lakini dini ya uongo uongo haina maana. Walawi 8:13 Mungu anamwambia Musa awavike watoto wake kanzu na vilemba. Hivi vilemba mlivyovaa kwenye Biblia vipo? Biblia hakuna neno suti. Na katika Luka 3:11 Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na kanzu. Kitabu chetu kile. Kile kinachofanywa ni Uislamu. Sefania 3:9 Mungu anasema hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi ili wapate kuliitia jina la Bwana na wamtumikie kwa nia moja. Sefania 3:9 Mungu anasema atarudisha lugha kwa maana ya moja. Lugha gani duniani Mungu anatumikiwa kwa lugha moja? Lugha gani? Waislamu lugha gani? Kiarabu. Tanzania hapa ukifika saa 7 kasoro watu wanaacha virunga vyao, Allahu akbar, Allahu akbar, unaingia msikitini unaswali. Ukitoka hapa Mtanzania unakwenda Uingereza, Kiingereza hujui. Wakati wa swala ukifika mzungu asemi God is the great, God is the great. Anaacha anasema Allahu akbar, Allahu akbar. Unajua muda wa swala umefika, unaingia msikitini unaenda kuswali. Toka hapa nenda China, Kichina mwanamume we hujui. Ukifika wakati wa swala Mchina Kichina anaweka pembeni, anasema Allahu akbar, Allahu akbar, unaingia msikitini unaswali. Tena wewe Mtanzania usijua Kichina unaweza ukapita mbele ukawaswalisha Wachina. Uongo kweli mabwana? Uongo kweli? Mkishamaliza tu asalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu, ndo pale lugha gongana pale wakati wa swala, lakini lote lugha moja.
Swali ni Mtume Muhammad. Aya leo sio kuwa Muislamu, nenda China kama utaswali. Wewe unasema he ha ha, piga makofi wewe unalia. Kwanza wewe umeona wapi gari dereva anakuangalia ni abiria, litafika hilo? Mabwana litafika? Dereva anatakiwa atizame mbele. Leo dereva anatizama abiria. Nyi Waislamu wallahi mna dini, sema muitaki dini yenu. Wallahi dini mnayo. Mnayo. Mimi niamshe saa 7 ya usiku nipangie Wakristo 100. Wallahi mmoja baada mmoja na hakuna hata mmoja atakayeniweza. Mimi kichwa changu kina pande kuu tatu. Kulia na Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad, kushoto na Biblia na historia, mimi katikati ndo nimejaza dunia. Wewe ukiniletea swali katika Qur'ani mimi nakunyoa mkono wa kulia kwenye Qur'ani. Ina juzuu 30, ina sura 114, ina aya 6236, ina maneno 76440, ina herufi 322,373. Kisha Mungu kaiwekea password number, yani interlocking system based on number 19. Ukitaka kufungua Qur'ani unafungua na namba 19. Utaniambia nini kwenye dini wewe bwana? Nikikuuliza dini yako Mkristo, dhehebu mimi Sabato, nitakwambia Sabato ni dhehebu ambalo limeanzishwa na mwanamke mmoja anaitwa Ellen Gabriel White mnamo mwaka 1845 siku ya Jumamosi saa 7 ya mchana katika jiji la Michigani katika nchi ya Marekani. Utanieleza nini kwenye dini mimi? Historia tena dunia mimi ndo nafungua katikati, makusu pale ya kikana Aziz Ki pale, yani Simba mchukui tena ubingwa mwaka mwingine. Aso mshabiki wa mpira, natoa mifano, msiseme mimi Yanga, hata mpira nyewe sijui. Na hiyo ndio Uislamu. Mimi nishawahi kuulizwa swali Waislamu, wewe nikikuuliza hilo swali ujibu hata kwa bahati mbaya. Mimi najibu, niamshe hata saa 7 ya usiku. Kuna mtu kaniuliza, Sheikh Shafii, nionyeshe wapi katika Qur'ani Muhammad katailiwa? Wewe utajibu? Anataka nimuonyeshe katika Qur'ani wapi Muhammad katailiwa. Nikamwambia kwa bahati mbaya Qur'ani haina picha. Sasa nimuonyeshe kuna picha pale Muhammad anatailiwa. Kwanza wewe unataka mwanamume mwenzio uje ukatailiwa, unataka kumpa nini? Si unatutukanisha bure? Sasa leo mimi nawaambia kama alivyosema Sheikh Kishi, kama mnajadili bandari, jadilini bandari, sisi hataituhusu hiyo. Sisi bwana, usimchezee Mungu na Bwana Mtume na Uislamu wetu kwenye dini. Masala kutuambia makanzo, alafu juzi nimeona katika Chadema ni Blood kuna mmoja akaandika anasema wanataka chumvi yetu tumpe Muhammad. Naelewa maana yake Waislamu? Yaani wanataka chumvi yetu tumpe Muhammad. Yaani hii bahari, bandari siko baharini pale. Sasa wanataka bandari tumpe Mtume Muhammad, yani tuwape Waarabu. Matusi makubwa wanatutukana. Alafu mpaka viongozi wa makanisa nao wanashiriki. Si tumetulia kimya Waislamu, sasa zamu yetu na sisi kusema kama mnajadili mkataba, jadilini mkataba. Masuala ya kuingia kwenye dini yetu hatutaki. Na yeyote atakayesema tutamjibu. Hatumwogopi yeyote, tutasema jadilini mikataba yenu ya bandari. Sisi hata sio watu wa dunia, sijui bandari, sijui uwanja ndege, sisi wala haituhusu. Kama mnajadili nchi, jadilini nchi, lakini swala la kumtukana mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, hapana, hilo hatuwezi kuvumilia. Na nyinyi Waislamu, mimi nataka nikukumbushie, nataka mtakasirika. Mnakumbuka kuna kipindi bwana mmoja anaitwa Lukuvi aliwahi kwenda kanisani, akasema unajua madhara ya kuacha Waarabu warudi Zanzibar? Unajua madhara yake? Mnakumbuka? Waarabu watakuja hapa. Sasa leo mnataka kuwapa Waarabu bandari, au wakubali hata kwa bahati mbaya. DP wamejenga msikiti Mbeya, Sheikh Kishki, kama una habari, wamejenga huo msikiti, ndo wale maaskofu wote wamecharuka. Kwa nini wajenge msikiti Mbeya? Kwa nini wajenge msikiti? Kwani kujenga msikiti shida? Lakini hapa kuna kitu kinaangaliwa Waislamu, dini. Wewe umekaa tu nao unapiga makofi, mtu anajiita shehe na yeye anaenda mkutano wa Chadema eti anatoa Al-Fatiha. Mtu anakwambia Mungu atoe riziki, anatoa nani? Babako. Ukisoma Nyakati wa Pili 2:22, Mungu anasema nimempa Ibrahimu mali, nimempa Ibrahimu utajiri, nimempa Ibrahimu wanyama. Mungu anasema kampa Ibrahimu. Na wewe katika kuomba kanisani unasema tupe riziki yetu. Sasa anatoa nani riziki yako?
Waislamu, nani anatoa riziki? Nani anatoa riziki? Najua Chadema mpo hapa, lakini mimi nasema wapo na wanarekodi, wanaenda kutuma wakatumeni, lakini waambieni swala la kutukana Uislamu hatutaki. Sio Waislamu, mnanielewa? Tangazeni mambo yenu, fanyeni mikataba yenu, sisi wala hatusemi. Sisi tunachokataa hapa kutukaniwa Bwana Mtume Muhammad. Muhammad mtume wa kweli, kwenye Biblia yupo. Tatizo la Muhammad kuwa Mwarabu tu basi ndo kimemponza, lakini hakuna jambo ambalo mtume kalifanya Nabii Isa au Yesu hajafanya, hakuna hata moja, hakuna. Matusi tu ya kumtukana mtume. Na mimi nawaambia, mimi debate nafanya na Mkristo yoyote na hakuna yoyote atakayeniambia kitu katika debate, hakuna. Mimi najua Biblia yote wala unidanganye. Najua yote wala unidanganye. Na najua Uislamu umetajwa mahala gani katika Biblia, na najua Biblia toka ilivyoandikwa, na najua Biblia ziko ngapi, na najua madhehebu ya dini takriban 10,000 duniani, na yajua yote. Unaona unasinenepi kwa sababu gani? Mimi nasoma sana. Ila nyie Waislamu ndo hamtutaki, mnatuona si matapeli. Mimi juzi Shekishi nimetoka Mbarali, sehemu moja inaitwa Utungule Mahango. Waislamu wamechanga changa wakanitumia nauli yao, nikaenda kwenye jitimai. Wallahi jitimai yenyewe nimekuta watu wachache, lakini katika watu wachache hao yule shehe wakati ananiambia, Sheikh Shafi, fanya mpango tuje kutembea, sisi Waislamu wachache lakini bado tunartadishwa, dada zetu wanatoka katika dini. Mahango Utengule. Naendaje mimi kule? Au tuchukue Qur'ani tuifunge matairi tuiambie yende? Si ndio mnavyotaka? Kanisa linafanya kazi ya kurtadisha Waislamu. Ingia kwenye YouTube angalia Masasi alichofanya Gwajima Masasi. Mliona mjaona Waislamu? Masasi Gwajima kafunga ule uwanja wa mpira Waislamu watupu walioko pale. Akaja zake hapo Ikwiriri ndo mswalie Mtume. Pale Ikwiriri Gwajima alisema neno moja, Al-Fatiha. Basi umma mzima alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, anawatia katika dini ya namna hiyo. Akafanya Kibiti, lakini kaja kumalizia uwanja wa Taifa ndo kafanya kufuru. Si tumekaa Waislamu tunashindania maulidi, si Waislamu tumekaa tunashindania hitima, huyu kafunga kidole, sio katikisa kidole, huyu hajatikisa kidole. Sasa ndo nini? Kwani ukitikisa kidole ndo swala una? Ukiacha kutikisa Waislamu swala una? Mimi nawaambiaga watu tikisa tatako swala ipo. Wallahi nakwambia. Ndio tunashindania hapo tu maulidi hitima, maulidi hitima, katikisa kidole hajatikisa kidole. Mimi nimeenda Masasi watu wameweka kabisa muhadhara, alafu mimi natoa muhadhara naulizwa swali, Sheikh Shafi tunakuuliza kutikisa kidole ipo kwenye dini? Huko wanaotikisa huko wasiotikisa utajibu vipi? Kwanza unapima upepo wenyewe, wengi wepi? Famasiala ni. Mimi nikamuuliza, kwani wewe mzee anayetikisa kidole anasemaje? Akasema huyu anayetikisa kidole yeye anasema anampiga shetani. Nikamwambia we shetani hutaki apigwe kwani babu yako? Nikamwambia sasa usipate tabu, we mzuie. Mwambie bwana mimi namzuia, we mtandike mpaka afe, tushirikiane amalizike. Msikiti mmoja wa wazee wanaambiana kabisa hamna kutikisa kidole hapa. Akitikisa kidole mtoe kwenye swala. Basi mzee mmoja akakaa mbele, sasa hiki kidole hata iatu ikiwa ndefu bwana kinacheza. Kikaanza kutikisika ndani ya swala. Mbona mzee alivunja swala? Akamwambia mzee Abdalla unaanza eh? Na kuona mzee Abdalla unaanza, tutagombana sasa hivi ndani ya swala, anamwambia hivi. Sasa leo Waislamu mtabeba dhima, wallahi mtabeba dhima mbele ya Mungu. Sisi tunaotaka kutangaza dini tupo, nyinyi hamtaki. Wallahi hamtaki. Hamtaki kabisa. Kanisa kwa mfano Jumapili wanaweza wakachanga milioni 5. Alafu Jumapili ijayo wanasimama mkata mikochongoma ya kanisa, tulichanga milioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, mchungaji kapatwa na matatizo, katumia milioni 4,999,000, mchango umebaki 1,000. Watu wote wanasema amin. Njoo kwa Waislamu sasa, ichangue 30,000 ya choo hapo. Alafu Ijumaa simama, Waislamu tulichanga 30,000 ya choo, lakini imamu kapatwa na matatizo katumia 29,000, mchango umebaki 1,000. Nyie hamsemi, wanasema natokea mlangoni. Mimi hapa nilijua maendeleo hakuna.